Mtazamaji, muda mfupi kutoka sasa tutakuwa tuna naam, ni sasa hivi tunatamatisha taarifa za Nipashe Wikendi, lakini nakuacha na Bi Msafwari, Mawaidha na Bi Msafwari, na hii leo mada inahusu kile unachozingatia unapomtafuta mpenzi. Mhariri wangu Faiza Maganga anataka pia mimi niseme naangazia nini, lakini wakudumu watadumu na wakujua watajua. Kwa heri mtazamaji.
Naam, karibu mtazamaji kwenye mada siku ya leo ambapo tunasemaje, Rashid?
Naam, nataka tuangalie kwamba wakati mtu atakapofanya maamuzi ya kumpata mwenza wa kuishi naye binti, unaangalia ama unazingatia uzuri ama unazingatia urembo, kwa sababu hapa ndio kuna changamoto.
Naam.
Mtu anakuja kuambia, unajua uliangalia urembo au kuangalia uzuri, mwenyewe anakuambia uliangalia, uliacha uzuri ukaangalia urembo, inachanganya.
Lakini kwa mtazamaji anatutazama, labda uweze kufafanua tofauti ya uzuri na urembo.
Ndio maana nataka tuanze hapa na Miriam wa Migomba moja kwa moja aweze kutueleza ili mtu mwanamke ambiwe ni urembo ni nini na ambiwe uzuri ni nini na kipi ambacho anapaswa mwanamume kuzingatia kati ya hivi viwili. Miriam.
Okay, kwanza naomba nijibu swali la Lulu. Urembo ni nini na uzuri ni nini? Uzuri ni yule mwanamke ambaye nywele zake za kawaida na ukimwangalia ana rangi yake ni ya kawaida, hana sijui lipstick, hana sijui wanja, lakini ukimwangalia unasema he, yule binti ni mzuri. Umeona, kulingana na ule muonekano wake wa sura na muonekano wake wa umbo. Japokuwa anaweza kuwa na muonekano mzuri wa sura, lakini umbo likawa si zuri, lakini ile sura yake na rangi yake ikawa ni nzuri, akawa na muonekano mzuri, hivyo tunaita. Lakini urembo ni yule ambaye leo hii akitoa makeup, akitoa kope, akitoa nywele za bandia, ama akibandika kope, akaweka lipstick, akatengeneza nywele, akavaa nywele za bandia, yule tunasema ni mrembo. Sio mzuri, ni mrembo. Ila anaweza akafanya vitu vyote hivyo akaonekana akasema yule ni mzuri alafu ni mrembo, kwa sababu ya vile vipodozi ambavyo alivyoweza kutumia. Sasa turudi kwenye ndoa. Leo hii wanaume wametofautiana. Kuna mwanaume anapenda kuoa mwanamke ni mzuri kuanzia figa yake, sura yake, na kuna mwanaume anapenda kuoa mwanamke ambaye ni mrembo kuanzia urembo wake ule wote wa kila kitu. Lakini kuna wanaume hawaangalii hicho kitu. Kigezo cha kwanza wanachokiangalia ni heshima. Heshima ya yule mwanamke kutoka kwenye ile familia. Kwanza unachotakiwa kukifanya kabla hujaoa, lazima uangalie familia ya yule mwanamke. Amelelewa na mama peke yake, amelelewa na baba peke yake, ama amelelewa na wazazi wote wawili. Alafu unarudi kwenye ile heshima yake yule mwanamke. Alafu sasa ndo unasema huyu ni mwanamke ambaye nina uwezo wa kumuoa kulingana na mazungumzo yake na hekima zake na busara zake. Japokuwa si wanaume wote wanapenda kufanya hivyo. Wanakuambia hivi, tabia tutabadilishana huko huko wanakokwenda. Japokuwa unaweza ukaoa mwanamke ambaye leo hii hana malezi mazuri na wala si mzuri na wala si mrembo, lakini kulingana na mienendo na tabia zake, wewe mwanaume ukaanza kumbadilisha kidogo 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 kidogo. Kuna lugha moja inasema, baba mama hana uwezo wa kunibadilisha mimi, lakini mwanaume ana uwezo wa kunibadilisha mimi. Mama anaweza akaniambia nivae hijab, nisivae suruali.
Miriam, kuna swali nataka nikuulize kidogo tu hapa tusaidie.
Oh.
Kwa sababu umeeleza vizuri kwamba uzuri ni ule wa mtu kuzaliwa nao, muonekano wake, na ukaja kwa urembo kwamba unakuja kwa mtu baada ya kwamba amejirembua kwa nywele, kwa kucha, kwa ameweka kidomwa na vitu kama hivyo.
Kujiongeza.
Lakini kwa swali moja ni kwamba kuna ile dhana watu wanasema sana kwamba mwanamke aliye ni mrembo ama wanawake wengi warembo au wanawake wengi wazuri, na nichanganya, nataka tuseme Huwa wengi wana mapungufu katika ndoa, na usioe mwanamke mrembo sana, manake wengi wao huwa hawawezi kudumisha ndoa. Sijui hii dhana ama usioe mwanamke mzuri sana, wengi hawawezi kudumisha ndoa.
Hawezi kudumisha ama wanaogopa kwamba
Wanaambua tu hawezi kudumisha ndoa, kwamba anaweza kuwa na uzuri ambao utakutosheleza wewe na marafiki zako waseme mashallah, hiki ni kisu, lakini kuna vitu vingi vya kimsingi ambavyo wanashindwa kuvifanya. Je, ni ukweli kwamba hawa wanawake ambao wana uzuri wa kupitiliza ama wana urembo wa kupitiliza, wakati mwingine pia na wao wana matatizo kibao ndani ya ndoa?
Rashidi, sio wote. Anaweza akawa mwanamke ni mrembo, lakini akawa yuko vizuri hapa na akasimama kwenye misingi ya nyumba yake vizuri. Na yuko mwanamke ambaye ni mzuri ama ni mrembo kwa lugha nyingine, na asiweze kusimamia hicho kitu kipo. Lakini hile, yani uzuri wake ama urembo wake tunavitoa, tunarudi kwenye swala linaloitwa ana upeo gani, hilo la kwanza. Lakini pia unaweza ukaoa mwanamke ambaye leo ni mrembo lakini ana tamaa. Yani ana tamaa, yani ulivyokuwa navyo wewe havimtoshelezi, anatamani kikubwa zaidi. Kwa hiyo wale si rahisi, na ndio maana kuna baadhi ya wanaume huwa hawaoneshi wanawake zao hata kwenye sherehe sherehe, akiwa ni mzuri sana hawezi kumpeleka, kwa sababu mwingine anajua hulka ya huyu mke wangu kwamba yeye ni mtu wa tamaa. Lakini kuna mwanamke leo unaweza ukamuoa ni mzuri, ni mrembo, lakini hana tamaa. Lakini pia unaweza ukaoa mwanamke ambaye leo hii amekulia kwenye misingi mizuri lakini akawa na tamaa. Na kuna mwanamke amekulia kwenye misingi mibaya mibaya kweli kweli, ndio nilikuwa naelezea pale, lakini asiwe na tamaa. Kwa hiyo maisha, kwamba nilikuwa nasema Rashidi kwamba leo wewe Rashidi huna uwezo wa kumbadilisha mtoto wako, wala Lulu huna uwezo wa kumbadilisha mtoto wako. Mtoto anabadilishwa na yule mwanaume. Leo mwanaume anamwambia sitaki uvae suruali, mwanamke tena yuko tayari hata kumwambia Lulu, mwanaume wangu kanikataza nisivae suruali. Sitaki utembee kichwa wazi. Mwanaume wangu kanikataza sitembee kichwa wazi. Lakini mama yangu hawezi, baba yangu hawezi. Na mwanamke akatii. Lakini mwanamke kutii ni kwa sababu anakupenda. Lakini kama hakupendi, ni nadra mwanamke kutii hicho ambacho anachoweza kumwambia.
Na labda kwa Bi Msafwari, je, kuna hatari yoyote ya kuchagua ama kuoa bibi mrembo?
Mimi kwa upande wangu ningesema kwamba tu oa kiasi, kwa sababu mimi kwa upande wangu ningesema kwamba tufuate mzuri, yani uzuri. Mimi nikirudi kwa uzuri narudi kwa uzuri wa tabia, manake ya muhimu ni tabia. Unaweza ukabeba mrembo mrembo sana na ikawa katika huo urembo umembeba watu ana attract wengine wakimwona. Sasa kukitokezea tu kasoro kidogo, unakuta mtu kama huyu akitoka. Kwa hivyo oa kiasi, si ukimbilie ule uzuri, kimbilia ule, usi ukimbilie ule urembo, kimbilia ule uzuri ambapo unajua huyu ni mwanamke mzuri tabia, huyu ni mwanamke mzuri tabia, kuanzia kwa mavazi, kwa nyumba, kwa sababu kuna wengine hata ukienda kwa nyumba unakuta kwamba wanavaa shorts, yani wanavaa vitu visivyoeleweka, na labda mashemeji wako pale ama watoto wako pale. Kwa hivyo wewe angalia tabia, tabia ni muhimu zaidi. Kuna wakati mwingine nilikuwa nimeenda mahali na kuna kwamba mtu amekuja na mke wake ni mjamzito na ile tumbo amelibeba wazi, yani watu walione. Amevaa lakini anataka tumbo lionekane. Na yule bwana unamkuta akipapasa lile tumbo mbele la watu kama ambaye anaona ni sifa. Kuna vitu vingine vile ambavyo utakuwa na mwanamke wewe unaona kwamba ni mzuri, ni mrembo, unaonyesha, lakini mnaaibisha na mnaleta kama sijui niseme ni zongo ama nini ndani ya nyumba. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo si vya kuonyesha, unaonyesha wanaume wenzako ama wanawake mke wako ule uzuri wa tumbo lake na kulipapasa mbele ya watu. Hapo ni makosa. Kuna vitu vile ambavyo unajua kwamba kama ni mwanamke unatafuta tabia. Angalia tabia. Na hakika kwa kweli mavazi ndio tabia ya muhimu sana ya mwanamume kuangalia. Uzuri wa mwanamke ni tabia, si urembo. Tabia, tabia.
Na kuna swala Lulu, wakati mwingine kwamba kuna watu wanalisema kama wanaume ama wanawake, na kuna jumbe hapa kwamba saa ingine unamuumbua mtu kwamba mtu anasema kwamba binti mrembo, yani nimemoa, mtu anakwenda kumwambia mwenzake nimeoa binti mrembo, Kifaa sana, lakini hajui kupika.
Nimeoa kifaa.
Mrembo.
Miriam, ile kwamba sema nimeoa mtu mzuri lakini hajui kupika, nimeoa msichana mrembo, ni mrembo lakini si msafi wa nyumba. Kwa hiyo utakaoniambie kwamba tabia yake inaweza kuchangiwa na urembo ama wa tabia yake ni yake, kwa sababu huwa hii inachanganyishwa sana na maumbile yake.
Sasa hapo sasa.
Unasema ni mrembo lakini hajui kupika, ni mrembo sana lakini hajui kufanya. Je, mtaka kuniambia kwamba warembo wengi ndio ambao wana matatizo haya ama ni tabia ya binti mwenyewe kwamba yeye mwenyewe tu haya mambo hakufundishwa na wazazi wake? Miriam.
Rashidi, hayo ni makuzi sasa na malezi ambayo kutoka kwa wazazi ama walezi. Lakini leo hii eti nafsi yako unataka uoe mwanamke mbaya kwa sababu anajua kupika ama kwa sababu anajua kufua. Lazima kwanza uiridhishe nafsi yako. Ukishairidhisha nafsi yako, mengine mtafundishana ndani. Kwanza ridhisha nafsi yako. Uende ukawe mwanamke mbaya eti kwa sababu natafuta kwa sababu anayejua kupika. Itafika mahali hata huyo mbaya utamwacha, utaenda kutafuta tena mzuri. Ndoa bado itaendelea kulegalega. Lakini sasa hivi watu mapishi wana Google. Una Google, naangalia, pika hivi, pika vile, pika hivi. Kuna wangapi wameolewa hawajui kupika? Kuna watu wameolewa hawajui kufua? Kuna watu wangapi wameolewa hawajui kutandika? Lakini imefika mahali kadiri anavyokwenda yuko kwa mume wake anamfundisha. Kwanza kinachotakiwa ni ule upendo. Mwanamke kwa mwanaume wanapendana. Mengine yote utastiriana na hatimaye atakwenda. Rashidi, leo huwezi kuacha kuwa mwanamke mzuri ama mwanamke mrembo kwa sababu hajui kupika, eti kwa sababu hajui kufua. Inawezekana yale ni malezi, makuzi kutoka kwa wazazi wake, na wakaletewa wasichana wa kazi na wakaletewa vijakazi, wakakaa ndani na wakapika na wakafua. Cha kwanza tunachokiangalia, huyu mwanaume anampenda vipi huyu mwanamke, na huyu mwanamke anampenda vipi huyu mwanaume, na baada ya upendo huo vitu vingine vinafuata. Rashidi, hakuna mkate mgumu kwenye kikombe cha chai. Na maanisha nini leo hii? Ni kwamba uende ukatafute mwanamke ambaye hajui kitu chochote. Hii karne ni nyingine, sio karne ile ya wazee wetu wa zamani kwamba leo eti binti mpaka ajue kufua, mpaka ajue kupika, mpaka ajue kudeki ndio aende ndio aolewe. Hii ni karne nyingine kabisa. Ni karne ambayo ya teknolojia, mashine zipo, itawekwa mashine atafua. Kuna watu wangapi leo hii mke ajue hata kumenya nyanya hata kitunguu, lakini swala linalopewa kipaumbele, mume anampenda mke na mke anampenda mume, basi.
Mpaka uwe na uwezo, Miriam. Haya.
Na je, ameridhika na ule uzuri wake, ameridhika na ule urembo wake, basi vingine vyote vitakuja na vitafuata.
Miriam anasema mashini ziko za kufulia, za kupikia.
Na kuna hoja ameweza kuizungumza inalingana na ile mada iliyopita. Amesema kwamba tafuta mwanzo, ridhisha nafsi yako kwa kile ambacho unachokiona. Na ndio pale nasema kwamba kama itakuwa mke wake hajisukumi akaridhisha nafsi yake, akiridhishwa na nafsi na mtu mwingine, anasema akiridhishwa na nafsi na mtu mwingine kuna uwezekano akateleza. Kwa hiyo ni kwamba kama umechukuliwa ulikuwa mrembo, basi urembo usipotee. Kama ulichukuliwa kwa sababu ni uzuri, uzuri pia maanake ukiacha kimojawapo na akipate mahali pengine yanakuwa yale ya Jonasi sasa.
Uzuri usipotee. Naam, sadakta mtazamaji, tunaarifiwa kwamba muda umetupa kisogo. Tunasema shukrani sana kwa muda wako. Tukutane siku nyingine Maulana atakaporidhia. Kwaheri kwa sasa.